Cha kusema yes, nilikuwa hapa kama wiki kadhaa nyuma na sasa tumeweza kurejea tena kwa mara nyingine, na hapo awali nilikuwa na katika majukumu ya timu ya taifa na sasa nimerudi kwa ajili ya majukumu ya klabu yangu Simba Sports Club.
Majeruhi yalikuweka nje kwa muda mrefu, sasa una shauku gani endapo benchi la ufundi litapata nafasi ya kukuanzisha?
Yeah, I mean, nadhani yes, nilikuwa nje kwa kipindi hicho, lakini pia nimeweza kurejea na nimeweza kucheza game kadha wa kadha. Kwa hiyo kama mchezaji nimejiandaa kwa kadri niwezavyo kuelekea mchezo wote utakaokuja mbele yangu, na kama kwenye kabineti yetu kocha makipa nadhani amefanya kile ambacho anapaswa kufanya kwa wanajeshi wake. Kwa hiyo nadhani yeyote atakayepata nafasi ya kucheza atafanya vizuri.
Ni mechi ya kimataifa, linapokuja tu ile neno mechi ya kimataifa, kwako saikolojia yako inakuwaje?
Yeah, nadhani kwa sasa Simba tulikofika, mechi ya kimataifa na hata zile tunazocheza za kwenye ligi ni sawa, kwa sababu kwenye ligi kuna mechi nyingi hivi karibuni zimekuwa mechi za ushindani ambazo zina ushindani sawa na mechi za kimataifa. Kwa hiyo kulingana na pia na ukubwa wa ligi yetu umeweza kadri siku zinazidi kwenda, ukubwa wa ligi unaendelea kukua. Kwa hiyo kadri ligi inavyozidi kukua na timu pia zinaongeza ushindani. Kwa hiyo mechi zote ambazo Simba anakutana nazo haijawahi kuwa mechi rahisi. Huwa inakuwa mechi rahisi mpaka filimbi ya mwisho inapopigwa ndio uone kama mmeweza kushinda kwa tofauti ya magoli mengi ama magoli machache. Kwa hiyo urahisi wa mechi unaonekana pale mechi inapokwenda malizika, lakini tuko away, ni matumaini yetu kwamba tutakuwa na mchezo mgumu. Kwa hiyo maandalizi yetu yameendelea kwa maandalizi mazuri kuelekea mchezo husika.
Tunakwenda kucheza na ASEC ambaye ameshafuzu. Nyinyi kama wachezaji mnakwenda na malengo gani?
Yes, tunacheza na ASEC ambao wameshafuzu, lakini tunategemea na yeye atakuwa na mipango yake tofauti na hiyo kufuzu, kwa sababu pia na yeye anataka kuongoza kundi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwetu, kwa sababu sisi ni mechi ambayo tunataka matokeo. Kwa vyovyote itakavyokuwa lazima tupate matokeo, hicho ndio tunachokitaka. Kwa hiyo kwetu inakuwa ni mechi ya mkakati, mechi ya kwenda kupambana zaidi ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu, na moja ya malengo yetu makubwa ni kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Ubingwa wa AFCON unaweza ukawa moja ya tishio katika mchezo huu. Pengine mashabiki wanaweza wakaja kwa wingi, hiyo mnaichukua kwa tahadhari gani?
Yes, AFCON ni AFCON na Champions League ni Champions League kama mnavyoona. Kwa hiyo sidhani kama kwa Ivory Coast kuchukua AFCON inaweza ikawa sababu ya kufanya kuongeza chochote kwa wapinzani wetu ASEC, isipokuwa kama Simba leo hii au mimi binafsi kucheza kwenye mashabiki nadhani ndio kitu ambacho napenda, kitu ambacho nafurahishwa nacho. Kwa hiyo na ukubwa wa timu yetu nadhani kuwa na mashabiki ndio kitu ambacho tuna enjoy kuona uwanja umejaa watu wengi wanashangilia, wanapiga kelele. Nadhani itaongeza hamasa zaidi uwanjani, kwa sababu unaposikia makelele kuna kitu kinaongezeka kuona kweli hii ni Champions League ya Afrika.
Ujumbe wako kwa wana Simba?
Yes, always tumekuwa tukiomba support kwao na wao wamekuwa wakitusupport mara zote, na ni matumaini yetu kwamba wako pamoja nasi kuelekea mchezo huu, na dua na sala zitakuwa juu yetu, na sisi kama wachezaji tuna kila sababu ya kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha tunapata matokeo chanya, kwa sababu hii ndio mechi yetu ambayo inaweza ikaamua hatima ya mechi yetu ya mwisho.